Kuelekea mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini. Mechi hii ni miongoni mwa mechi kubwa ambazo barani Afrika zitakuwa zinatazamwa kwa ukubwa, kwa sababu ndio mechi kubwa barani Afrika siku ya leo. Watu wengi wanatarajia kuweza kuona maajabu ya timu hizi, na tunajua leo kuna mechi nyingi ambazo zitachezwa. Kina Petro de Luanda watakuwa wanacheza dhidi ya TP Mazembe, mechi nyingine itakuwa inachezwa ya ASEC Mimosas, lakini mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ni mechi kubwa kwa upande wa barani Afrika siku ya leo, kwa sababu watu wengi watakuwa wanaitazama mechi hii. Sasa hapa tunaenda kukupa mchezaji ambaye ni hatari zaidi ambao Dar es Salaam Young Africa anatakiwa kuwachunga zaidi, na mchezaji wa kwanza ni Peter Shalulile. Peter Shalulile ni miongoni mwa wachezaji ambao ni top striker kwa barani Afrika, ambao ukianza kuzungumza top strikers wa Afrika kwa hivi sasa, Peter Shalulile ndio anaanza kusimama kama namba moja. Tunajua msimu uliopita alikuwa mfungaji bora pamoja na Kalaba ambao walifungana kwenye magoli. Lakini Peter Shalulile miongoni mwa top striker ambao ukianza kuzungumza kwa Afrika huwezi kuacha kuwazungumza. Marcelo Allende huyu ndio mchezaji kwa hivi sasa mchezaji hatari zaidi ndani ya Mamelodi Sundowns ambaye anafanya vizuri na ndio mchezaji ambao wanamtegemea na amesajiliwa kwa pesa kubwa sana. Kwa hiyo Mamelodi wanaenda kwenye mchezo huu wakimtegemea mchezaji huyu ambaye ni top quality ambayo wanahakikisha kuweza kuwamaliza Dar es Salaam Young Africans. Na akina Mokoena tunajua ubora wao, ndio kikosi ambacho ni bora zaidi kwa sababu tayari wao wanajua ubora wa timu pinzani na wanajua namna gani wakaweza kucheza. Kwa hiyo tunajua kwamba kocha wa Mamelodi Sundowns lazima kwenye kikosi chake ambacho ataanza nacho akina Allende pamoja na Peter Shalulile lazima ataanza nao kwa sababu ndio wachezaji ambao mbele huwa anawategemea kuweza kufanya maamuzi magumu timu yake inapohitaji matokeo. Kwa hiyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na kuwachunga kina Mokoena ambao ndio mchezaji ambaye anatajwa zaidi kwa ndio miongoni mwa wachezaji hatari zaidi kwenye timu hiyo, akina Modiba lazima pia waangalie sana uwepo wa kina Peter Shalulile pamoja na Allende kwa sababu ni wachezaji ambao wana uwezo wa kukupa kitu chochote na muda wowote na wanajua kucheza na maeneo. Kwa hiyo inapotokea swala la kufunga kwa upande wao ni wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wa Home Sport TZ, endelea kuifuatilia The Home Sport TZ ili uendelee kupata habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi The Home Sport tunakuhakikishia kwamba tutakupa habari za ukweli za michezo ambazo sisi tunazipata punde tunapokuwa tumezipata, tunakuja kukuletea wewe mfuatiliaji wetu wa Home Sport TZ. Asanteni sana mfuatiliaji wa Home Sport TZ kwa kuendelea kuheshimisha The Home Sport TZ na kuipa nafasi ya kuwa kama sehemu namba moja ya kupata habari. Sisi The Home Sport TZ tunakuhakikishia tutakuletea habari ambazo ni za uhakika. Sasa kuelekea hii mechi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, sisi The Home Sport TZ tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa habari hizi za kimichezo.